Bunge la kaunti ya Kilifi lasitisha vikao vyake kulalamikia hatua ya kupunguzwa kwa mishahara yao. Mswada wa kusimamisha vikao hivyo uliwasilishwa na naibu kiongozi wa wengi bungeni Martha Koki, ambaye alisema wamekuwa na wakati mgumu tangu kupunguzwa kwa mishahara yao kutoka shilingi 144,000 hadi shilingi 86,000.
Kwa uhakika MCAs tunapitia wakati mgumu. Mimi kwa kupenda kwa Mwenyezi Mungu nilikuwa katika lile bunge la pili. Katika lile bunge la pili tulikuwa tunapokea mshahara wa 144,000. Hivi sasa MCA anapokea 86,000. Kisheria mshahara unafaa kupandishwa ama kushukishwa.
Aliongeza kuwa wananchi huwa na matarajio mengi kutoka kwao kama wawakilishi mashinani na mara nyingi huwalazimu kutumia pesa zao kushughulikia maslahi ya wananchi hao.
Mwananchi yule kule nyanjani tunampenda, ndio maana tunalilia ino haki. Ino haki hatuililii kwa mwana MCA, tunaililia kwa mwananchi wa Kilifi, mwananchi wa Kenya, ili tukaweze kumwakilisha vilivyo na kuweza kumsaidia. Tunapolala, tunapoamka, mtu wa kwanza mwananchi anayekutana naye ni MCA. Mimi nataka kuserve mwananchi wangu kwa njia inayostahili na njia ya uhaki.
Wakati huo huo, mwakilishi wadi wa Ganze Karisa Ngirani alisema kuondolewa kwa marupurupu ya vikao pia ilikatiza motisha kwa sababu ya wabunge na maseneta hayakuondolewa.
Assemblies, that is the ward, ward being the smallest electoral kwa devolution. Tunahitaji tuheshimike. Sisi ndio tunakutana na wale wananchi kila siku. Sittings zikitolewa za bunge inatoa morali kwa waheshimiwa kuja bungeni, inawafanya hawaoni maana ya kuja bungeni, maanake wanakuja tu wanakaa, ikifika jioni hakuna sitting yoyote ambayo wamepewa.
Jacqueline Gathoni, Undugu TV.